DJ kata kidogo. How are you ni? Mko poa eh? Haya, shukrani tena zaidi. DJ, tupeleke viwanjani. Naam, ahlan, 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 ahlan wa sahlan kwa mara nyingine. Ujambo na karibu. Ukisikia kitambulisho hicho basi unafahamu fika kwamba tunarejea ndani ya Bartinga Show. Kumbuka ya kwamba kibao hicho kilitunzwa mwaka wa 1992 na Mwingereza ajulikana kama Tony Britton. Rasmi kabisa kuhakikisha kwamba tunaingia viwanjani. Na haraka haraka mchumani yuko mchezaji anakwenda kwa jina David Raya. Kisha mabeki, kumbuka kwamba tunakuletea mechi kati ya vijana kutoka timu ya Arsenal wanapiga na wenzao kutoka timu ya Manchester United, mechi kubwa ligi kuu kandanda nchini Uingereza. Haraka haraka nikupe lineup ya timu ya Arsenal, kisha mwenzangu atakuwa anahakikisha kwamba upande wa pili anakupa mechi ama lineup ya timu ya Manchester United. Haraka haraka mchumani kwa mchezaji anakwenda kwa jina David Raya. Kisha mabeki amesimama mchezaji mwite Zinchenko, yuko Saliba. Kisha yuko mchezaji anajulikana kama Gabriel Magalhaes. Kisha upande mwingine yuko mchezaji mwite Ben White. Katikati ya uwanja yuko mchezaji anakwenda kwa jina Thomas Partey, yuko mchezaji huyu anakwenda kwa jina Martin Odegaard ambaye ni captain fantastic. Kisha yuko Jorginho. Kisha safu ya ushambuliaji haraka haraka ni amesema mchezaji yuko mchezaji Leandro Trossard, pembeni kushoto ama kulia yuko mchezaji anakwenda kwa jina Bukayo Saka. Kisha pale kwenye safu ama pale kwenye ushambuliaji anamalizia mchezaji mwite Jesus Gabriel. Haraka haraka upande wa pili Manchester United.
Kabisa commentator captain Colonel kwa lineup ya timu ya Manchester United mchezaji ni kwamba Kachumana amesimama mchezaji mwite Andre Onana, yuko mchezaji wa ulinzi, yuko mchezaji Dalot, yuko mchezaji mwite Rafael Varane, yuko mchezaji mwite Lisandro Martinez pamoja na kijana mwite Mazraoui. Safu ya kati amesimama kijana mwite kutoka Brazil anakwenda kwa jina Carlos Casemiro, yuko mchezaji mwite Mainoo pamoja na Bruno Fernandes. Kichwa washambuliaji siku ya leo ni pamoja na mchezaji mwite Marcus Rashford, yuko mchezaji mwite Alexander Garnacho pamoja na mshambuliaji wa siku ya leo wa kipekee mchezaji anakwenda kwa jina Rasmus Hojlund. Kwa jumla kikosi hiki wako chini ya kufunzi wake Erik ten Hag.
Alright. Alright, kumbuke kwamba vijana kutoka timu ya Arsenal wako chini ya ukufunzi wake Mikel Arteta. Haraka haraka anaanza mchezaji mwite Zinchenko, anagereza kule, anamtafuta mchezaji mwite Martin Odegaard. Odegaard anaona afanya nini msikilizaji? Anatanua uwanja pembezoni kushoto kule kumtafuta mchezaji mwite Thomas Partey. Partey anaona afanya nini? Analeta kitu kwenye msambamba kule, piga kitu lakini mpira unatoka nje. Upande wa pili, yes.
Basi wanaanza tena nyuma kabisa kwa wachezaji kutoka timu ya Manchester United, nyuma kabisa anaanza mchezaji mwite Bruno. Bruno anakengeuka kwa uzuri, anatafuta mchezaji mwite Mazraoui. Mazraoui anaanza na goalkeeper Andre Onana. Andre kutoka taifa la Cameroon. Onana anamtafuta mchezaji mwite Andre Dalot. Dalot anamtafuta mchezaji Garnacho. Garnacho anapanda taratibu, sikiza shambulizi, wanaingia msikilizaji pembeni kulia, Mazraoui hatari, shambulizi, agaga agaga, piga nje.
Alright, anamalizia msikilizaji haraka haraka, tukimalizia ni kwamba anaingia Leandro Trossard, anaona mfanya nini, anamtafuta mchezaji mwite Garnacho, kunradhi, anaregesha kule nyuma, anatanua tena uwanja pembezoni kumtafuta Thomas Partey. Partey anaingia, anatisha, wanaingia kwenye msambamba, Arsenal hatari kwenye lango kule.
Kumbuka kwamba ni ndani ya Bartinga Showground msikilizaji. Kumbuka kwamba ni ndani ya Bartinga Comedy Show.
Yes.
Na kwamba siku ya leo anasherehekea siku yake kuzaliwa. Na kwamba ni kijana ambaye ameguza talanta miongoni mwa vijana.
Aha. Yes.
Amehakikisha tu kwamba anakuza wasanii na kuhakikisha tu pia kwamba talanta ya vijana inazidi kuishi.
Yes. Yes.
Kwa hivyo basi tunasema kwamba heri njema ya kuzaliwa Bartinga.
Yes. Nakumbuka kwamba siku ya leo kama ikiwa ni siku yake ya kuzaliwa kasisi wa michezo, naona upande wa pili amekengeuka, ameketi kwa njia ile safi kuhakikisha kwamba shughuli nzima itakuwa inapigwa kwa njia ya kiaina yake, na ukumbuke kwamba siku ya leo amehakikisha kwamba talanta zinaguswa mali hapa, kunradhi, zinakuzwa mali hapo kuhakikisha kwamba kila mmoja anapewa nafasi ya moja kwa moja kuhakikisha kwamba anafanya mambo yake.
Aha.
Na kumbuka kwamba ikiwa ni heri njema ya kuzaliwa, basi tutakuwa tunaenda moja kwa moja kule maeneo ya Tanzania kuhakikisha kwamba tunapata kibao chake msanii anajulikana kama Harmonize. Kibao kinakwenda kwa jina Happy birthday.
Wakati sisi tunaondoka, jina langu ni Kasisi wa Michezo.
Pale kwenye Facebook ni @commentatorCaptainCollo, make sure kwamba unanifollow. TikTok commentator Captain Collo, pale kwenye YouTube tafuta K2TV na bila shaka utakuwa unawasiliana mahala pale. Kutoka kwangu sina la ziada ila kusema tu ya kwamba ukiona maskini ya kila kuku na wala sio sikukuu wala sio sherehe, fahamu fika kwamba mambo ni mawili, manake kama sio yeye basi kuku ndio mgonjwa. Bye bye.